Klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza imekamilisha usajili wa mchezaji wa kimataifa wa Tanzania na klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji, Mbwana Ali Samatta, kwa dau la zaidi ya shilingi bilioni 27 za Kitanzania. Kwa mujibu wa meneja wa Aston Villa Dean Smith, ni kwamba Samatta anajiunga nao ili kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo baada ya kumpoteza mshambuliaji wa Kibrazili Wesley anayekabiliwa na majeraha ya goti yatakayomfanya awe nje ya uwanja hadi mwishoni mwa msimu. Samatta ambaye alifunga goli dhidi ya Liverpool katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya ngazi ya makundi anakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza mpira katika ligi kuu ya Uingereza. Mbwana Ali Samatta alizaliwa Disemba 23 mwaka 1992 jijini Dar es Salaam na kuanza kucheza soka la vijana katika klabu ya African Lyon mwaka 2008 hadi 2010. Mwaka 2010 African Lyon walimuuza Samatta kwenda Simba na kufanikiwa kuifungia timu hiyo magoli 13 katika michezo 25 aliyocheza. Uwezo wake alioonyesha Samatta akiwa na klabu ya Simba uliwashawishi mabosi wa timu ya TP Mazembe inayoshiriki ligi kuu soka nchini Kongo na kujiunga nayo mwaka 2011 na kufanikiwa kuifungia magoli 60 katika michezo 103 aliyoaminiwa. Akiwa TP Mazembe, Samatta alifanikiwa kubeba ubingwa wa CAF Champions League na mwaka 2016 Samatta alihamia KRC Genk ya Ubelgiji na kufanikiwa kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Belgiji na kusaidia timu yake kushiriki mashindano ya Europa League. Huyo ndiye Mbwana Ali Samatta. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.